Bana, karibu sana. Hii ni Real Time TV. Kila siku tunakutana katika zile exclusive na habari mbalimbali ambazo kila siku zinakuwa zina happen. Wiki iliyopita tulikuwa na madam ama mama yetu Malkia Khadija Kopa ambaye alifanya vizuri sana kipindi hicho, naweza nikasema ni legendari mkongwe ambaye mpaka leo hii anazidi kufanya vizuri. Leo hii nipo na mtoto wake anafahamika kama Suma Kopa. Of course huyu jamaa ni maarufu sana hasa huko Zenji, alikuwa anajihusisha na muziki. Leo niko naye hapa direct. Brother.
Vipi kaka?
Shwari, mambo vipi?
Fresh.
Unafanana sana bi mkubwa.
Asante.
Wangapi washakuambia?
Ah, wengi wengi, hata ni homo wote wanajua bana, wewe umefanana na bi mkubwa kushinda watu wote.
Hongera sana bi mkubwa, Adamu kali.
Ah, asante bwana.
Tunaangalia safari yako ya muziki. Umetuambia ulikuwa unaimba Zanzibar. Nimejaribu kufuatilia baadhi ya nyimbo, nimekutana na klipu mbalimbali. Of course umeonekana Zanzibar ni maarufu sana. Tunakumbuka kipindi hicho walikuwa wakina AT, wakina Belly Black, walikuja Bongo wakafanya muziki na muziki wao ukakubalika. Sababu ni nini hasa ukabezi Zanzibar na usije Bongo?
Ah, unajua kila mtu na mapenzi yake. Mimi nilikuwa naipenda Zanzibar sana. Nilikuwa nataka muziki wangu utoboe mpaka huku ili nijulikane Tanzania nzima. Lakini sasa sijui hata kitu gani ambacho kilikuwa kinanifanya nishindwe kuji promote, kuna fursa ninayo. Lakini mainly base sana Zanzibar kwa kuwa nimeona Zanzibar najulikana. Ah, nilihisi inatosha sababu mwenyewe naipenda Zanzibar, kuishi Zanzibar sana sana.
Zanzibar iko kwenye damu. Tunaona unaweza kusema familia ya Khadija Kopa imebarikiwa kuwa na talanta. Tunaona wewe unaimba, Zuchu anaimba, mama anaimba. Labda ilikuwaje wewe mpaka ukajikuta unaanza kuimba muziki?
Ndio kama hivyo unavyosema, mimi nimetoka kwenye House of Talent. Nyumbani ni House of Talent. Yaani ninavyosema vijana waimbaji tarabu wote wa Zanzibar wale wa zamani kina wengi tu wamepitia nyumbani, kwa sababu home ilikuwa ndo mazoezi tarabu nini, vikundi vinakuja kufanya mazoezi home, watu mtu kutaka kujua keyboard unakuja home, mashairi hivi. Kwa hiyo wewe unaona yale, unakaa na huyu unakaa na yule, unapenda ile. Lakini sasa unajua toka mwanzo mimi tarabu nilikuwa sipendi. Nikasema mimi watu wanaimba tarabu home, mimi nita change, nitaimba muziki mwingine, ndo nikaingia kwenye Zenji Flavor.
Ukiturudisha nyuma kidogo, na safari ya Zuchu ilikuwaje mpaka Zuchu akawa anaimba muziki, anapenda muziki mpaka leo hii namuona Zuchu amekuwa msanii mkubwa. Labda wewe Zuchu kipindi hicho ulikuwa unamuona wapi na safari yake ilikuwaje?
Mimi sikutarajia kama Zuchu atakuja kuwa mwimbaji, sababu Zuchu alikuwa anapenda sana kusoma, na katika watu ambao nyumbani waliosoma katika elimu ya juu zaidi ni Zuchu. Sababu hata mimi nakumbuka kuna kipindi nilikuwa nataka niende chuo, mother aka hawezi kuhandle watu wawili. Nikamwambia basi mpeleke huyu mtoto wa kike, kwa sababu mimi mtoto wa kiume naweza nikafanya magirini yangu mwenyewe nikapenya chuo ninavyotaka ninavyojua mwenyewe, kwa sababu nina father, naweza nikamwambia baba naye akafanya jitihada zake. Basi Zuchu akapelekwa India akasoma madegree yake sio manini huko. Basi mimi nika stop mwaka ule, mwaka unaofuata nikaingia na mimi chuo. Lakini kuhusu kuimba Zuchu alikuwa naimba, nilikuwa na mimi studio yangu nayo, anakuja na rekodi, namwambia Zuchu Zura una sauti nzuri nini nini, lakini sijam appreciate kwamba atakuja kuwa msanii. Ila niliwaza mimi kwa kuwa nilikuwa namuona mama anaanza kumkurubisha na tarabu, nikahisi huyu ataweza kuja kuimba tarabu, lakini ndo baadaye nakuja kusikia naye anaimba flavor. Vizuri tu, sio mbaya.
Ilikuwaje kwa mara ya kwanza Zuchu amesainiwa WCB? WCB ni moja kati ya lebo kubwa sana kwa Tanzania na Afrika na East Africa kiujumla. Ilikuwaje the first day unafahamu Zuchu amesainiwa WCB chini ya Diamond Platnumz? Moment ilikuwaje? Wewe ulimwambia nini au kitu gani ambacho ulimwambia Zuchu?
Ya, mimi nilimwambia tu mziki si uhuni, mziki sio fursa ya kusema umepewa uhuru nyumbani. Wewe ni binti wa Kiislamu, jiheshimu, heshimu watu kama ulivyokuwa ukiheshimu zamani. Sio tena umeingia huko ukahisi wewe tena ndo uko free zaidi ya free vile ambavyo umeachiwa. Yeye ni binti ya Kiislamu na kiufupi awe na heshima, aheshimu watu, aheshimu mashabiki zake, kwa sababu hao ndo wanamfanya, wanamweka pale alipo, kwa sababu bila wao yeye ni nothing tu. Kwa hiyo aheshimu, kama ananisikia basi aheshimu washabiki zake, wa bosi zake, watu wote ambao waliomuona kipaji chake. Hapo tu.
Ulikuwa ukiimba Bongo Flava, ukashifti ukaja kwenye kaswida. Sababu nini hasa ambayo ilikufanya uachane na muziki wa Bongo Flava uingie katika kaswida?
Ya, nimebadilika. Na kama ninavyokuambia mimi ni mtu wa matokeo. Unafahamu, naweza nikachange time yoyote nikakwambia mimi nataka hivi, lakini unajua binadamu unakwenda roho ina sehemu. Nakwenda ukisia sasa hivi roho yangu mimi haiendani na hivi, yani siendani na hichi ninachokifanya sasa hivi. Nabadilika niwe mtu fulani. Basi naende na kwa kuwa ninaimba Sasa unajua nilikuwa ujana, mwanzo nilikuwa ujana, ma clubs nini. Sasa nimeacha, nimeoa, nimebadilika na swali. Nikahisi sasa na fani ninayo. Je, nianze na swali afu niendelee kuimba mabongo flavor ambayo yanaimbwa baa, yanaimbwa wapi? Itakuwa sijaswali bado. Kwa hiyo wacha niingie kwenye kasida niwe na mambo yako hairati haya naendeleza kwenye kasida. So fani yangu nitaendeleza kwenye kasida.
Umekuwa ni msanii wa muda mrefu, umefanya muziki wa Bongo Flava, ukamia katika kaswida. Unadhani muziki wa Bongo Flava changamoto kubwa ambayo inawakabili mpaka mziki unashindwa kukua, mziki unakuwa sio mziki ule ambao unawaingizia pesa kama nchi za wenzetu kama Marekani? Unadhani changamoto kubwa ni nini hasa?
Changamoto ni vitu vingi. Kwanza mimi naweza nikasema situpi lawama wa mashabiki, ila sometimes na sisi wenyewe vile vile jinsi tunavyo hatujui jinsi gani vya usome hata business. Unatakiwa ukifanya business usome biashara. Kwa hiyo ukitaka kufanya mziki usome mziki, kujibrand, kufanya hivi, njia gani ya kupata pesa, kwa sababu sasa hivi kupata pesa kupitia mziki ni media. Ujipromote kwenye medias, kwenye Instagram, YouTube nini, ndo unapata pesa. Show sasa hivi usitegemee sana show. Mimi naweza kusema nawapa ushauri vijana wasitegemee show. Imba mziki wako mzuri, jitie kwenye media zako, tafuta wa managers wako kama wana watu wanakupromote ambao wanataka siku ukianguka wao wanaweza kukunyanyua. Usitake kufanya kila kitu wewe mwenyewe. Kwa hiyo mimi naweza kusema mziki ni sababu hizo unaanguka, kwa sababu mtu anashindwa kujinsi gani ya kujiendeleza au kutafuta njia gani ya kupatia pesa kupitia mziki wake. Mimi nilikuwa mwanzo naimba, badala ya kuacha kuimba nikasema mziki naudai, lazima mziki uniingizie, kwa sababu mimi nishatoa nyingi sana. Ushakuja, mimi nilikuwa nakuja Dar kurekodi narudi Zanzibar, nakuja Dar nakaa mwezi mzima. Zamani unakumbuka wewe, unarekodi nyimbo leo unaisubiri mwezi mzima hujapewa, unamlilia producer mpaka ile anakuonea huruma, anamwambia sasa natoka Zanzibar, ndo anakuonea huruma, anakufanyia tu mixing mazabe mazabe. Lakini zamani ilikuwa washabiki hawasikilizi sana ile mixing, lakini sasa hivi ukipiga snare vibaya tu, production mbovu. Yaani sasa hivi watu wamekuwa wanaelimika kupitia production. Yaani mtu akipigwa tu, mbona mimi muziki unalia vibaya, production mbovu. Lakini zamani ilikuwa likilia tu, mtu usha sauti zinasikika, watu we fresh. Basi tunachukua nyimbo yetu tunarudi Zanzibar. Kwa kiufupi napoambiwa washikaji wa kwanza wasome. Wasome muziki, wasome jinsi gani mtu ya kupata pesa kupitia muziki. Au kazi sio muziki tu, kazi yoyote, kazi yangu napataje pesa kupitia kazi yangu. Kwa hiyo uwe mjanja sana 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 sasa hivi katika kupata pesa kupitia sanaa yako. Bila hivyo utawatajirisha watu tu. Kuna watu wanaweza kukutumia wakanufaika, wewe ukawa unaendelea kuimba tu kila siku, watu wananufaika wengine.
Mtu akikwambia msanii ni brand, kazi yote ya sanaa ni brand, unazungumziaje kuhusiana na brand ya msanii? Tunamwona mama yetu Khadija Kopa mpaka leo hii brand yake iko juu. Wewe unazungumziaje kuhusiana na swala la brand katika muziki ama katika kazi yoyote ile?
Kinachomfanya madha awe juu mpaka leo au mfano wa mama ni wewe mwenyewe kwanza kujitambua nini unafanya. Ukijitambua nini nafanya na nimeamua kufanya kazi hii kwa nini, na nimeacha kazi zangu zote nafanya kazi hii. Kwa hiyo unajitakiwa invest kila kitu chako kupitia pale. Na hasa ukiona ina mafanikio, using'ang'anie kazi ambayo unahisi wewe hii ya kila ino unapata hasara tu, unapata hasara tu. Ukishakuona imeenda miaka mingi, hebu change business, tafuta biashara nyingine. Kuna siku utakuja kupata biashara papo itakuingizia kipato, ganda hapo. Ukiona umepata kipato, ganda hapo, hiyo ndio biashara yako. Lakini madha yanakuwa juu kwa sababu kwanza mpenzi wa watu, mimi nahisi watu wanampenda, hapo hata vile vile sometimes nyota zinachangia. Sababu madha ni toka mdogo ndio tunapata history kwa bibi zetu. Mama alikuwa mtu wa watu toka anazaliwa. Watu walikuwa wakimuona Hadija, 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 kamchukua huyu kambeba, mpaka bibi mama yake anaenda kumsaka mtaani yani. Yaani ile uko wapi Hadija? Haiko nyumba fulani mdogo, lakini ile watu wanamchukua. Sasa na nyota mama toka yuko mdogo. Nadhani ana pia vile mama yeye kilichomchangia pia na nyota yake. Vile vile.
Unaamini vipi katika muziki? Kwa sababu watu wengi naona wasanii wengi wanaamini sana katika muziki. Of course msanii anaweza kabezi katika muziki asijihusishe na shughuli zingine. Wewe unaamini nini katika swala kama hilo? Swala linapokuja katika issue nzima msanii kudipendi katika muziki tu, hategemei biashara nyingine. Kama sasa hivi naona janga la corona limetokea, kuna baadhi ya wasanii inawezekana wamepata tabu kwa namna moja ama namna nyingine. Wewe unazungumziaje swala kama hilo? Muziki pamoja na biashara nyingine nje ya muziki.
Yeah, mimi nahisi pale unapotaka kustart kitu unakuwa huna kitu. Lakini kile kitu kikikupatia kitu, basi fanya kitu. Umenifahamu? Umeanza mziki, huna kitu, lakini umehisi mziki umekupatia manufaa na pesa, basi start kitu.
Yani tafuta biashara nyingine kupitia zile pesa zako za muziki, invest yani. Utafuta kitu kingine biashara, unao ndugu zako, unyanyua ndugu zako. Yani mimi nanasihi sana. Alafu wasanii wengi hawapendi kunyanyua ndugu zao. Wengi nishawachunguza sana, unakuta ndugu zao wako hali ya kawaida, wao wanajaribu kutazama rafiki. Unajua unapokuwa maarufu wanakuja watu wengi wenye wema kwako. Siku utakaoanguka huwaoni, wanaenda kwa mwingine. Sasa na urahisi. Urahisi miaka yako 10 watu watakupembejekea sana. Ukitoka tu na ukipewa king'ora chako kimoja na gari moja, yani watu wote wana habari na wewe, watu wanadili na rais atakayeingia. Yeah, kwa hiyo mimi nahisi wasanii muinvest kwenye family pia vile vile, munyanyue ndugu zenu, japo ndugu wengine wabebeke sometime, lakini unyanyue ndugu zenu kwa sababu siku yoyote binadamu sauti ile inakwama ina nini, uongo. Hata kama kakuibia kajitajirisha yeye, siku yoyote ukimfuata bana, wewe mimi unajua mali hii umepata kwa mkono wangu, mimi nisaidie. Uongo, sura imeumbwa na haya na kwa hiyo tujaribuni kupata kitu, tufanye kitu. Hiyo nzuri pia, nzuri sana, inasaidia sana sana. Kama mamangu mimi ana maduka mwenyewe jui tu kwa mwenyewe ile kaeka, lakini hapo Sinza hapo maduka ya nguo na viatu nini. Sasa
Moja kati ya issue ambayo ipo kwa sasa, tunaona Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri, lakini nyuma yake kuna wasanii wengine wengi wazuri. Wewe msanii gani ambaye unampenda nje ya Diamond Platnumz, ama katika cycle ya wasanii msanii gani ambaye unamkubali hata una wish hata ingetokea labda anafanya kaswida, ama unaweza ukatamani kufanya naye afanye kaswida?
wasanii wa Tanzania wapo wazuri wengi tu, wapo wengi tu, wengi tu. Kwa sababu ukisema kila mtu anaangalia Diamond, Alikiba, nani, yani watu hapa wale wako juu. Lakini mimi mtazamo wangu ni chanya sana. Mimi nilikuwa dream yangu kufanya kazi na Suma Lee toka niko enzi hizo. Ingia huko, na mimi nishaingia huko Flavor, na huwezi kuamini tumekuja kukutana kwenye kasida. Basi coming soon inakuja, mimi na Suma Lee tuna kasida yetu inshallah. Sijajua ikoje, sijajua vipi, lakini tumeambizana kwamba kaka tufanye kazi. Tunawasiliana, anakuja Zanzibar kule tunaonana. Kwa siku yoyote inshallah, kwa bahati nzuri na mimi nina studio Zanzibar, siku hiyo nitamchukua kwangu, naambia kaka, hebu leo usiondoke usababishe kitu. Yaani hivyo.
E bana, tunaona sasa hivi muziki wa Bongo Flava umekuwa ni muziki fulani ambao muziki wa fitina fitina, huyu anamloga huyu, anamloga huyu. Kipindi wewe ukiwa unaimba muziki wa Bongo Flava, watu wengi pia walikuwa wanaamini katika uchawi. Uchawi Afrika ni moja kati ya kitu ambacho kinaaminika sana, hasa mtu anapopata mafanikio. Unaamini nini katika uchawi kwenye muziki?
Uchawi hata kidini tunaambiwa upo na upo, uchawi upo, lakini tusiamini. Sasa mimi nafuata rule hiyo. Sasa siwezi kuzungumzia kitu ambacho siamini. Umefahamu eh? Naamini upo, lakini tusiufuatilie, yani tusiweke mbele. Kwa hiyo siamini, naweza kusema siwezi kuzungumzia hilo swala kwa sababu najua uchawi upo, lakini dini yangu imeniambia tusiufanye. Uchawi umekuja kama mtihani na mambo haya yote unaona ya fisadi na nini imekuja kama mtihani kwetu sisi wanadamu, lakini mimi tumeambiwa tusiyafate. Kwa hiyo mimi siwezi kuzungumzia kwa sababu ndio nafuata dini yangu inaniambia nisifate hivyo. Siwezi kufanya hivyo na sijawahi kuroga kuhusu muziki hata siku moja. Toka enzi hizo mimi naimba, sijawahi kuroga kuhusu muziki. Yaani nimeenda wao, nataka nitoke niwe na mvuto sijui nyota. Mimi nasikia watu, kaka una nyota wewe, lakini ndio hivyo shughulikie. Naambia hapana. Mimi Allah kama nikanichagua niwe nitoke, nitatoka tu. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kunirejesha chini. Yoyote hakuna. Basi ndio nilishia hivyo.
Umetuambia umefanya sana muziki wa Bongo Flava, ukaja ukashifti, ulikuwa unafanya muziki wa taarab, not taarab, muziki wa kaswida. Kaswida ni moja kati ya muziki ambao unapendwa sana hasa na dini ya Waislamu, sometimes Wakristo wanapenda sana zile ala za kaswida. Lakini pia umeniambia ulikuwa una talent ya mpira. Mpira uliachaje? Uliachaje talent ya mpira ipotee bro?
Unajua umri nao pia. Mimi na 33 ambayo nimeingia siku mbili nyuma, birthday yangu ilikuwa juzi. Na 33. Ukichukua toka na miaka 18, mimi ndo nimeanza kutambulika kipaji changu cha mpira. Nimecheza timu ya taifa ndogo ya Zanzibar, ndo timu kubwa tu sasa hivi taifa ya Jang'ombe. Yani enzi hizo ilikuwa ya wadogo, na ninayo picha vile vile, tupo kwenye timu yetu. Nilikuwa nacheza vizuri tu, lakini sasa enzi zile tunacheza sisi tofauti na sasa. Enzi zile unaonesha kipaji chako na stili huonekana, kwa sababu watu walikuwa wengi wanajua mpira. Lakini sasa hivi ukionesha kipaji ukionekana kidogo tu, basi huyo unatoka mchangani mpaka Yanga. Ndio ujue kwamba hapa sasa hivi vipaji vipo, lakini yani sijui hata tuseme vipi.
Yani unakuta kimoja kimoja mkute mtu mchezaji kweli. Sababu unatoka chini mpaka juu, yani kutoka mchangani mpaka Simba, mchangani mpaka Yanga. Zamani kwa hakuna hiyo, unapitia step by step, daraja la tatu, la pili, mpaka unakuja kufika first team, afu unachukuliwa Premier. Umepitia miaka mingi, anaweza kusema unajua kuingia Premier ushazeeka. Yani ubonge la mtu, na zamani ulikuwa unajua wachezaji walikuwa wazee. Sasa unatoka chini huko mpaka unafika ile, lakini kipindi kile sasa sisi wachezaji wengi nilitaka kucheza daraja nini, lakini ilikuwa upati nafasi. Unapelekwa kwenye timu mwenyewe unakimbia. Mwenyewe unafika unaona da, humu mimi ndo nimechukuliwa nje kucheza na hawa, alafu unakuta watu wanagusa hatari. Unaona bana, kwa hicho ndio sijafanikiwa. Na light kama ningecheza daraja enzi hizo, sasa hivi ningekuwa mchezaji mstaafu au kama ndo namalizia. Lakini nafasi kuipata ndo kisa cha mpira wangu kuisha. Tena nikaanza kushughulikia mambo mengine. Kwa hiyo nikafanya mpira just mazoezi tu jioni, kama watu wa Kizanzibari sisi jioni tunaenda mpirani, tunacheza boli, tunarudi beach nini. Lakini ndo tuliishia hivyo. Lakini nilikuwa na hamu kuwa kama babangu, sababu babangu ni center half wa timu ya Miembeni zamani miaka hiyo. Kaacha mpira babangu kwenye 80 na nini 90 na 90, 91 ndo mpira babangu kaacha, lakini toka 77 huko babangu ni anacheza mpira, kaanzia Engelbert, akaja timu moja hivi aliniambia okay, nani Boys, nani kama hivi Stone Boys kama hivi pale Miembeni, afu ndo akaingia timu kubwa Miembeni. Miembeni ndo pale kakaa, kwa sababu Miembeni ni timu ambayo moja ya timu ambayo ilianzishwa na babu yetu waanzilishi, japo kwamba yeye alikuwa Kikwajuni, lakini alikuwa anapenda mtaa wake, aliwajaribu kuwashawishi mtaani kwake, afu baadaye ndo naye wanawe akacheza pale pale. Kuona mimi nilikuwa natamani siku moja niwe mchezaji kama babangu na namba ninayocheza kama ya babangu. Kwa hiyo nilikuwa na ujasiri na yeye nikikutana naye anipa ujasiri, cheza kama hivi. Kwa hiyo nilikuwa natamani siku moja nicheze kwenye crowd kubwa vile kama hapo Taifa wapi, lakini haijawa ndoto hiyo. Hata mwenyewe kuna siku alisema nyinyi nyote mmefuta kwa mama yenu mnaimba nini hamjafuata mpira wangu. Nikamwambia baba, umeona hali upate nafasi, ukiona watu wanabia mpira hatari. Kwa hiyo sijabahatika kuingia kule, nikajaribu kwenye kuimba, nimebukua fresh.
Tunaona wasanii wengi wa Tanzania wamekuwa ni watu ambao hawapendi kuandika historia zao katika maandishi ama katika mitandao, kwamba mimi naitwa Suma, nilitoka hapa nikaenda hapa. Iko tofauti sana ukiangalia katika biography za wenzetu huko katika Google, tunakutana na historia zao full toka alipoanza mpaka alipo kwa sasa hivi. Unazungumziaje hiyo? Kwa sababu mtu akiangalia katika historia labda ya Sumali, akiangalia mtandaoni hakutani na historia ya Sumali, alitoka wapi, alizaliwa wapi. Hiyo shida iko wapi kwa wasanii kuto kuandika vitu kama hivyo muhimu katika maandishi?
Unajua ukizungumfananisha sisi wa Afrika huku na wenzetu ni vitu viwili tofauti sana, yani hapa na Maka tofauti sana. Sasa wenzetu wanajulikana mpaka tarehe ile mtu ndo alichofanya, alikula maharage miaka 10. Mtu anamchunguza na kumwambia bana star fulani au mtu fulani au mwanangu alikula maharage siku fulani akampa shida, anakuwa anaweka records. Lakini sisi unakuta wazazi wetu kwanza wanatupa historia sometimes sivyo. Unakuta mzazi wako anakupa historia ambayo mwenyewe kwa sababu anaona aibu hata kuhadisia historia yako ya ukweli jinsi walivyoanza wao nyuma, pengine maisha yalikuwa magumu sana, lakini sasa anaona tabu kutia unyonge mwanangu. Wengine anakupa maisha nini historia ile kama funzo, wengine wanakuwa wanaogopa kukuhadisia, anakuanza kukuelezea kwenye ushafika miaka 14 tu hapo, lakini backup kabisa hupo hawezi kukupa. Sasa unakuta ni ngumu sana kutokana na kwanza na elimu yetu. Ndio maana nakwambia different kabisa. Ulaya wenzetu wameanza zamani, kuna vitu vimefanywa zamani sana Ulaya, huku kwetu bado hata kuna video ngikuonesha za wasanii wa Ulaya zimefanywa miaka sijui 80, lakini unakuta hapa da sijai kuiona mpigaji video hata mmoja, ni video shoot akafanya video kama hiyo. Sasa unakuta bado sisi bado kikaribia huko. Sasa unakuta historia wenzetu wameanza kuweka historia siku nyingi kwa watoto wao, wanajaribu akimwona mtoto akipaja anaanza kumrekodi na video, usishe kuona anacheza basket hivi, mara anakuja kuonyeshwa anacheza basket au mpira anapiga dandani yuko mdogo, mara kaonyeshwa kama mkubwa kidogo, mara mwisho star. Kwa wenzetu wazee wetu sisi kwanza hata hivyo ilikuwa electronics kufika kwetu ilikuwa ngumu. Sorry. Vitu kama vile ilikuwa bado. Hiyo simu yenyewe zimeanza hapo kwenye 2000 na ngapi hapo. Lakini wenzetu before wana vikamera wana nini. Sasa unakuta hivyo huwezi kupata historia ile kamili. Na mwenyewe hatuna ule ujuzi wa kuwauliza wazee wetu vile vile kwamba baba mimi sisi tulitokea wapi, mkoa wetu gani, kabila gani. Unasikia tu sio Wazaramu.
Mimi huja kujua juzi kama mimi Mzaramo wa Mfuru. Juzi baada ya kwenda kumzika babu yetu mzalia mama. Kumbe huku ndo kwetu, ndo first time na kuona. Unaona sasa historia inapopotea. Sasa hivi nishapajua kama mtoto mwema unaendeleza, kama mtoto mbaya unaitupilia mbali historia yako basi lakini nishajua alhamdulillah, na wajua wazee wangu, na juzi nimeenda mwenyewe, nimeshuka pale, naenda kuwasalimia, wamefurahi fresh, nimekaa siku mbili nimerudi.
Kuna watu ambao wanatamani sana kukufahamu katika mitandao ya kijamii, labda unapatikana kwa kutumia majina gani, labda uko YouTube, Instagram, Facebook na Twitter, lakini pia unajishughulisha na nini hasa kwa sasa hivi?
Mimi kwenye mitandao ya kijamii napatikana kwenye YouTube channel yangu inaitwa Ahlul Dufufi. Ahlul Dufufi. La kama itakupa shida kuandika kwa sababu ni herufi kidogo za Kiarabu lakini unaziandika kwa Kiswahili, Ahlul Dufufi. Kwa hiyo utaandika Ismail Al Makungu, sio Ali, ni A L. Ismail A L Makungu. Ehe, kwa hapo utazipata kasida zangu zote, mlolongo mzima wa kasida zangu utaupata na utaweza kunifuatilia kwa vizuri. Na kuhusu kazi ninayojishughulisha nayo sasa hivi, mimi ni producer. Sijaacha kazi yangu ile ile ya producer, kuproduce sio music tena. Zamani ilikuwa ni music, sasa hivi kwa ndo niko kasida, kwa hiyo na produce kasida. Kwa hiyo sasa hivi nimekuja hapa Dar es Salaam kwa mama kuja kufanya research ya kutaka kuja kufungua studio kubwa zaidi ya kasida. Ndani ya Dar es Salaam hapa kufunguliwa studio kubwa ya kasida. Hiyo kazi yake kasida tu, kwa sababu nimejaribu kufanya research hapa, wasanii wengi wa kasida wanasumbuliwa sana na maproducer wa Bongo Flava, kwa sababu wanaenda kurekodi mle mle. Unakuta kasida mtu anarekodi leo anapewa miezi mitatu. Sasa inakuwa shida kidogo kutoa katika wakati ule unaotakiwa. Kwa hiyo nikija nikiinvest katika studio ya kasida tu, kwa nao watapata fursa vile vile kupata kazi zao kwa wakati ule wanaohitaji, kwa sababu itakuwa ni deal na kasida tu. Sababu ukisema Bongo Flava ni wengi, kwa hiyo unakuta mtu mpaka afikie awaze kuja kumpigia mixing, kumfanyia nyimbo ya kasida, inakuwa muda kweli. Ala si wala umu producer, kwa sababu mimi mwenyewe producer najijua. Na kwa hiyo unakuta wanachelewa sana. Kwa hiyo nimekuja mauliza watu wa kasida, wanaambia bana da utakuwa kheri sana ukifungua, kwa sababu tunateswa sana kwenye studio hizo.
E bana, huyu alikuwa ni Suma, mpaka sasa hivi ni Suma mtoto wa Khadija Kopa ambaye anafanya vizuri mpaka sasa, lejendali mkongwe toka kipindi hicho mpaka leo hii ni nyota. Shukrani sana kuendelea kuwa nasi. Hii ni Real Time TV. Bye bye.